Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Nimeingia hapa bila kukusudia. Mheshimiwa, samahani bosi. Samahani bosi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Nafikiri kwaya iliyopo mbele yenu ni kwaya namba 1 kutoka parokia ya IZUO. Wimbo wa pili, twakusifu Mungu mkuu, na wimbo wa tatu, Bwana utuhurumie. Naomba utusikilize.
Kama unaendaga mara kwa mara baba, sogea hapo. Bebe maswali 10. Mmesali sana kwenye maungamo bado.
Namba 86, swali linasema ni nani baba wa makabila 12 ya taifa la Israeli?
Okay. Karibu. Wanateta hapo.
Yakobo.
Pata safi kabisa. Chagua swali lingine.
Penalty.
Chapu chapu.
Chapu chapu.
Kimbia, kimbia.
Sawa, nakaa hapo.
Kimbia, kimbia.
Kweli kweli mnaungamaga kila siku. Sogea tena.
Namba 9.
Namba 9.
Namba 9. Namba 9, swali linasema Ni katika mji gani Yesu alipaa kurudi kwa Baba yake kadiri ya Injili ya Marko?
Betania.
Safi kabisa. Pata.
Sasa wale mliojiandaa kwa kuimba mmeshaanza kutetemeka. Wametoka, hawajaja kuuza sura, wamekuja kupanda daraja. Nafikiri wanataka kuwa sila.
Namba
12.
Swali namba 12. Swali linasema, katika eri 8 ni nani Yesu alisema watakuwa wana wa Mungu?
Heri wapatanishi.
Nyie mbona wazuri? Mmepata? Nyie mbona mnatisha?
Yaani
Mtamaliza maswali yetu nyie.
waliojipanga tu kuimba hapa wameshaanza kupata pressure. Wametoka mbali, wamepanda basi hawa na nauli. Mungu anawasaidia.
Swali, soma swali.
Namba 18.
Swali namba 18 linasema, Lebanoni ilikuwa maarufu kwa mti wa aina gani?
Wadau hapa kidogo ni changamoto. Wanaomba urudie swali, hawajasikia vizuri.
Lebanoni. Na tayari ni sekunde tu, wanapaswa kuwa na sekunde 3 tu.
Okay, basi hilo
Namba kuna Lebanoni ilikuwa maarufu kwa mti wa aina gani?
Mji wa Babeli.
Mti, sio mji, mti. Mti gani ulikuwa maarufu kule Lebanon? Asante, chagua swali la 4.
Ni mti wa msongoma.
52.
Swali namba 52. Swali namba 52. Swali namba 50 linasema, ni nani ya 52?
52.
Ni nani wanafunzi wa kwanza kuteuliwa na Yesu katika kundi la mitume?
Petro na Yohana nduguye.
Pata 5, maana ni Petro na Andrea nduguye. 5.
Ya, mmepata 5, sio mbaya.
Chapu chapu, sio mbaya.
Napambana kupanda daraja.
Swali namba 72. Swali namba 72 linasema, ni nani aliyenyoosha fimbo yake juu ya maji kuleta tauni ya vyura?
Musa.
Hapana, ni mdogo wake Haruni. Asante. Swali lingine chap chap.
Maswali haya ni mitego. Sawa.
Zero.
Chapo.
Swali namba 37 amechagua. Swali namba 37 linasema, nani alikuwa mtoza ushuru kabla ya kuwa kuhani wa neno la Mungu? Nani alikuwa mtoza ushuru kabla ya kuwa mtume?
Mathayo.
Safi kabisa. 10. Karibu haraka haraka. Swali ngapi hilo? Swali la 8, chagua. Namba 76. Swali namba 76 linasema, vitabu vya Musa ni vingapi? Vitaje.
Vitabu vya Musa vipo vitano.
Vitaje.
Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Walawi, Hesabu.
Safi kabisa, zote kabisa 10. Swali namba 9. Nini nasemaje?
Yaani ndo baraka ya kuwa wa kwanza. Watu mnaogopa ogopa kuwa wa kwanza. Unaogopa maswali.
Swali namba 2 amechagua. Swali namba 2 linasema, ni mstari upi katika Biblia ulio mfupi zaidi kuliko yote kabisa?
Tazama mimi ni pamoja nanyi.
Hapana, ina maneno mengi.
Ni mwana kondoo.
Mtaigundua baadaye, lakini ina maneno mawili tu. Yesu akalia. Maneno mawili tu. Mtayagundua baadaye, tutawapa majibu.
Sio mbaya hilo hata.
Swali la mwisho, swali la 10. Swali namba 60, swali lao la mwisho kabisa. Nalo linasema, mama wa ulimwengu na watu wote ni nani?
Bikira Maria.
Hapana, ni Eva. Asante, maswali 10 yamekwisha. Asanteni sana IZUO, mko vizuri, mko vizuri sana.
Okay, vigelegele kwao tafadhali, ndio imeshaisha. Yeah, yani maswali wewe hujui kwamba mama ni Eva. Sasa wewe umesahau wapi hapo? Vigelegele.